بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار. ملك الملك وملك الملوك، تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تحيي النهار في الليل وتحيي النهار في الليل وترزق من تشاء بغير حساب. قال سبحانه وتعالى: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا. Ama baadu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Isibania, hatuna budi kwa mara nyingine tena kumshukuru Allah Jalla fi ula kwa kutuwezesha kuiona siku kama hii adhimu, siku kubwa kama hii na wakati mtukufu kama huu. Ndugu zangu, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupanga na mwanadamu hupanga, lakini haliwezi kuwa isipokuwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anaweza panga jambo na likawa. Sasa hivi fikiria, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kuna ndugu yako amelazwa hospitalini, kuna mtu amekaa miezi na miaka hospitalini, kuna mtu amewekewa oxygen, kuna mtu amewekewa drip, kuna mtu amebadilishiwa sindano, mwili wake mzima unauma. Lakini wewe alhamdulillah, umeamka asubuhi, ukanywa chai, ukala lunch na sapa pia tayari utarajia chakula. Lakini Mwenyezi Mungu anataka nini kwako? Mbona huyo amlaza hospitalini na wewe akuache hai? Ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu na majini na viumbe vyote, lengo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni neema kubwa na fadhila kubwa Mwenyezi Mungu kwa uhai na pumzi ya bure haulipii. Sema alhamdulillah, na usiposema alhamdulillah basi utakuwa sio mwenye kushukuru. Wallahi, kuna mtu yuko hospitalini anatamani kutembea, lakini hajapata fursa hiyo ya kutembea. Kuna mtu anatamani kukaa msikitini asikize darasa kama hivi. Kuna mtu anatamani kukaa msikitini asome Qur'an, lakini hajapata time huko hospitalini. Masikitiko makubwa, ndugu zetu wengine, utapata mtu hana shughuli yoyote, hana jambo lolote ambalo kwamba anaenda kulifanya isipokuwa ni kwenda nyumbani na kupiga stori na kuangalia mambo ambayo kwamba inafanya. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokaa msikitini hivi, yoyote ambaye kwamba anaswali salatu al-maghrib akasubiria salatu al-isha, yupo msikitini, usisome Qur'an, usilete adhkar, wewe umekaa tu msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu kukaa tu msikitini. Lakini leo angalia, tuko katika msimu wa World Cup. Muislamu yuko tayari kukaa saa 5 saa 7 kuangalia mpira Argentina, sijui Spain, sijui nani, kukaa masaa yote kuangalia mpira, lakini kuamka tahajjud muda huo kwake ni vigumu. Halafu nasema maisha ni magumu, biashara ni mbaya, oh, Ruto ni hivi, Ruto ni vile. Hakuna cha Ruto, ni wewe kukumbuka, ni wewe kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema, yati zaman ala ummati, itafika zama kwa umati wangu, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, itafika zama kwa umati wangu mimi watapenda dunia na kusahau akhira. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yake Sio maneno tu ya kuamka asubuhi na kuzungumza. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia Mtume Muhammad akamwelezea kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa Wakristo, kwa Waislamu, kwa Mayahudi, dunia nzima ni rahma. Kwa sababu angelikuwa sio rahma Mtume Muhammad hata kwa Mayahudi na Wakristo. Angalia kisa hiki maarufu. Mtume Muhammad alikuwa na desturi ya asubuhi akielekea msikitini, lakini kuna bwana mmoja desturi yake ni kumwekea uchafu matumbo ya ngamia barabarani. Mtume Muhammad akisafisha njia kila siku. Siku moja alielekea msikitini hakupata uchafu, akashangaa leo imekuwaje? Anaulizia majirani, jamani, kuna bwana mmoja yuko hivi yuko hivi. Akaelekezwa mpaka kwake nyumbani. Mtume Muhammad ameelekea kwake nyumbani, akamwona jamaa yuko kitandani yuaumwa. Yule jamaa anasikitika na kushangaa, imekuwaje leo Mtume Muhammad adui wangu amekuja kumtembelea nyumbani ikiwa naumwa? Anamuuliza, umejuaje kana naumwa? Mtume anamwambia, leo hujanipa kibarua changu cha kila siku ukinyekea uchafu barabarani. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa yule anaamua kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Anasilimu kwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi na wewe, nani aliyesilimu kupitia tabia yako Muislamu? Jirani yako ameshaisilimu kupitia tabia yako Muislamu? Ama sisi ni wale ambao kwamba ukiona sio Muislamu, wewe kafiri, wewe ni hivi, wewe ni mlevi, wewe ni hivi. Mbona Mwenyezi Mungu asimhukumu mtu? Wewe ni nani hasa unamhukumu mtu? Hauwezi ukajua siri yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii usimhukumu mtu kwa sababu yeye ni mdhaifu, ni mwizi ama aswali, lakini ukawa unamhukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua siri baina ya mja na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza ikawa mwanzo ukawa ni mbaya, hauswali, haufanyi khairat, lakini ukafa kwenye swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mwisho wako, haangalii mwanzo wako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema yati zamana la ummati, itafika zama katika ummati wangu mimi, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, watapenda dunia sana na kusahau akhira. Ukiangalia sasa hivi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukiangalia laitani leo hii angalikuwa ni mwanasiasa yuko mbele hapa anazungumzia masala ya siasa, tungejaa msikitini. Lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watu hawana time. Kila mmoja yuko busy, kila mmoja yuko busy na dunia, yuko busy na duka lake, yuko busy na biashara yake, yuko busy na familia yake. Lakini wasahau kwamba umauti huja ghafla ndugu yangu. Kukaa msikitini mtu yuwaona kama yuko katika moto, anawashwa na mwili, hawezi kaa msikitini ambaye ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kukaa sehemu ambayo kwamba haina faida, unapata madhambi, uko tayari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni msiba mkubwa ndugu zangu, msiba mkubwa. Kwa sababu tukiangalia hakuna sehemu patulivu, sehemu ya kuondoa stress, sehemu ya kutuliza akili moyo wako, sehemu ya kufikiria mambo yako ya kibiashara kama msikitini. Wallahi billahi, kwa sababu wa annal masajillah, hakika misikiti ni ya Allah subhanahu, ni nyumba ya Allah. Wewe una stress, umesumbuliwa na bibi huko nyumbani, biashara haijakuwa vizuri huko, kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu hatokaa maskini. Leo angalia, kuna hawa ndege wakipeperuka asubuhi wakienda hivi, hawana ofisi, hawana kazi, lakini wakienda wakirudi wameshiba. Ni nani anawaruzuku? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anamruzuku mtu na anaruzuku wanyama. Lakini leo mtu amekosa kazi au mtu amekaa dukani hajauza siku mbili tatu, ameanza kufikiria mambo mabaya. Fulani ameniroga, fulani amenifanyia kadha, fulani amenifanyia kadha. Unasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairu min Allah wa sharru min Allah. Mwenyezi Mungu ndio anairuzuku na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutoa mitihani. Ndio pale katika Qur'an tunaambiwa fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu Fayaqulu rabbi ahanan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, fa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu. Pale mwanadamu alipokuwa hana kazi, hana maisha, hana chochote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa kazi, akampa biashara, akampa maisha mazuri, akampa khairati, anajisahau kabisa ametoka wapi, anajisahau kabisa nani aliyempa mali hizo, anajisahau nani amempa duka hiyo, na kusema Rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenifanyia kadha. Anasahau hata kuswali. Leo ukiangalia hata matajiri wengi wakiswali msikitini, assalamu alaykum, assalamu alaykum, mbio, hata istighfar, subhanallah, alhamdulillah, hakuna. Anaenda wapi? Kwa duka. Anaenda wapi? Nyumbani. Anaenda wapi? Kadhaa. Dunia, dunia. Wama hayatu dunya illa matau. Maisha dunia ni mafupi ndugu zangu. Wallahi waweza ikawa mimi nazungumza hapa nisifike isha nikafariki. Na wewe unanisikiza hapa, inaweza pia usifike isha ukafariki. Ni kitu gani umetanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani? Sote wanadamu tumekuwa tunadharauliana. Huu ni nani? Kabila gani? Ukoo gani? Raia wa nchi gani? Lakini tunasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabla ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Usiangalie kabila yangu, usiangalie rangi yangu, usiangalie urefu ni mfupi ni mnene ni mwembamba, usiangalie hiyo. Angalia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini leo hii tumekuwa ni watu wa kubaguana, ni watu wa kuangaliana. Huyu ni Mjaluo, siwezi msaidia. Huyu ni Oria, siwezi fanya hivi. Huyu ni Mwarabu, siwezi fanya hivi. Lakini unasahau unapofariki haujui ni nani atakuzika. Haujui nani atakuzika ndugu yangu. Huyo ni mdharau ndiye ambaye kwamba atabeba jeneza lako siku ambayo utafariki. Sote hapa ni udongo. Sote hapa ni udongo ndugu zangu. Na tutarudi katika udongo. Usione gari unaotembelea, pesa uliyokuwa nayo kwenye bank, familia unayoipenda kila saa unaipenda familia yako, iko siku utaitwa almarhum, utaitwa marehemu. Je, familia yako itaweza kukufufua? Hata mke wako akupende vipi? Hata mtoto wako umpende vipi? Siku ataitwa marehemu, uambiwe sasa lala naye kwa usiku mmoja kitanda kimoja. Nani yuko tayari kulala na marehemu kitanda kimoja? Awe baba yako, awe mama yako, kitanda kimoja tu kwa usiku mmoja lala na marehemu. Nani yuko tayari? Hakuna shekhe. Kwa sababu ushakuwa hauna thamani tena, marehemu huna shughuli yoyote. Kwa nini sasa leo hii wanadamu tujigambe, tujifakharishe mali ya dunia? Kwa nini tujifakharishe na mali ya dunia na pesa ili hali tutaziacha? Ni mtihani mkubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Tusipojitambua sisi tumeletwa duniani kwa lengo gani, wallahi maisha yatakuwa magumu. Kuna miji mingine hadi mvua hainyeshi. Kwa sababu gani? Maasi yamekuwa mengi. Ukiangalia katika miji ya Venezuela juzi kati hapa ilitokea gharka ya ardhi, mtetemeko, zilizala. Kwa sababu gani? Kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya nchi nyingi tu, kuna Palestine kuna vita. Kwa sababu gani? Ya kheri na Uislamu katika nchi hiyo. Ndio maana watu hupiga vita katika nchi hiyo. Lakini sisi alhamdulillah tuko vizuri Kenya hii, hatuna tabu, hatuna bughdha aina yoyote. Mwanadamu kumwabudu Allah ni vigumu, mpaka wengine kumsalimia ndugu yake Muislamu ni mtihani. Salamu tu, asalamu ni mtihani shekh. Unamsalimia mtu salamu alaykum, Salamu alaykum, salam. Assalamu alaykum, salam. Shortcut. Unasahau assalamu alaykum wa rahmatullahi ni dua. Leo mnakusalimia salamu alaykum, Salamu alaykum, poa poa. Salamu alaykum, fiti fiti. Inna lillahi wa inna ilayhi. Salamu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ni rahma na ni dua. Mpaka tumesahau hii salamu siku hizi. Mtu uko tayari kuna Muislamu mwenzako ni ofisini, good morning, good afternoon, how are you? Maana how are you ni nini? Na maana assalamu alaikum ni nini? Salamu alaikum yetu tunaangalia huyu ni mtu wa wapi, ni wa wapi, ndio msalimia salamu alaikum. Ndio maana Mtume Muhammad akatwambia yati zaman ala ummati yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Tafika zama watu wanapenda dunia na kusahau akhira. Leo hata watu Qur'ani ikisomwa Hawana athari katika nyoyo zao, hawana uchungu katika nyoyo zao, kwa sababu moyo ushakufa. Lakini ikipigwa mziki, ikipigwa nyimbo ya msanii fulani, mtu mpaka anatoa machozi. Ah, hapa bana, hapa nkali. Ah, hii nyimbo nzuri sana. Lakini Qur'an, unasikia Qur'ani hapa, ya ayuha nafsu, ya ayatuha nafsu mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiyah. Ewe nafsi, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa umeridhia, umetubia kwa Allah. Lakini mwanadamu hayuko tayari hata kusikia aya ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume Muhammad. Na hii yote ni wanadamu kuupenda dunia, ndugu zangu. Na hii dunia, ma hayatu dunya illa mata'u, maisha ya dunia ni mafupi, na hii dunia utaiwacha. Walikuwa watu wenye nguvu, wenye pesa, na sasa hivi hawako tena. Wako wapi sasa hivi? Tukiwataja tunasema wao ni marehemu. Na hii yote ni watu kuisahau dunia, kuisahau akhira na kuipenda dunia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuna baadhi ya watu walikuwa na utajiri duniani, kuna baadhi ya watu walikuwa na majina makubwa duniani, kuna baadhi ya watu walikuwa na uzuri. Hakuna mwanadamu alikuwa mzuri kama Nabii Yusuf, lakini leo hii yuko wapi? Ashafariki. Na yeye pia ukuwe na handsome, uwe beautiful, uwe cutiful, uwe chocolateful, yote hiyo ni mali ya wadudu. Leo mwanadamu hayuko tayari kuacha shughuli yake kwa ajili ya Allah. Leo mwanadamu hayuko tayari kusikia maneno ya Allah. Leo mwanadamu hayuko tayari kusoma maneno ya Allah. Lakini asubiria saa pale anapopata na msiba, mtu amefariki, ndio anaanza kusema ala yuhibbuna dunya wa yansuna akhirah. Tena akasema tena yuhibbuna al-khusur wa yansuna al-qubur. Itafika zama watu watapenda manyumba mazuri, jumba zuri, na watasahau kaburi. Leo angalia, leo fika Nairobi, kila mmoja anajenga magorofa, na Mombasa magorofa, kila mmoja nyumba nzuri, tiles, gypsum, fan, AC, wifi, kila kitu ameweka kwa nyumba yake. Lakini je, umeandaa vipi nyumba yako ya milele, nyumba yako ya maisha yako yote ambayo ni kaburi? Kaburi ndio nyumba yako ya milele, unafaa uiandae ukiwa hai kwa duniani. Utaiandaa vipi? Utajiandaa vipi? Utaiandaa vipi nyumba yako ya kaburi, nyumba yako ya akhira? Unajisahau nyumba yako ya akhira. Mtume anakuambia idha mata ibn adam, anafariki mwanadamu, inqata amaluhu, mambo yote hukatika, vitu vyote huondoka, illa min thalath, sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea. Angalia msikiti huu, mashaallah, msikiti mzuri, mabilioni ya pesa, milioni ya pesa imeingia hapa. Lakini aliyejenga msikiti huu mbona asingechukua akajenga bar, akajenga stadium, akajenga mambo mengine? Pengine amejua ndio maisha yake ya kesho. Kila anayeswali hapa, kila anayeswali hapa ana fungu lake, huwa alijenga msikiti huu. Na hata akifa ana fungu lake, alijenga msikiti huu. Lakini ni kina nani wako tayari sasa kufanya khairati kama hizi? Kina nani wako tayari? Lakini watu wako tayari kusponsor mtu harusi yake inachukua milioni, lakini msikiti wake utapata haina hata balbu. Pengine msikitini maji hakuna, msikitini stima hakuna. Kutoa shilingi 100 yako kununua stima ya msikiti ni vigumu, lakini kutoa 50 yako kununua miraa na sigara na bangi, mihadharati, uko tayari. Kuna baadhi ya watu wanatumia pesa zaidi ya 1000 kuchukua mihadharati. Nikisema masuala ya miraa watu ukasirika sana. Yaani kweli ukila miraa upata thawabu, au ukivuta sigara upata ujira? Ina vitamin, ina calcium au ina kitu gani? Bora ule matunda, ule maembe, tutajua unapata vitamin. Unakula miraa unapata vitamin gani? Au ni starehe tunajumiza mwili? Unavuta sigara unapata faida gani? Alafu isitoshe sigara yenyewe imeandikwa pale warning, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wewe huna akili sasa. Wachukua pesa yako na kununua kitu ambacho muuzaji amekuandikia ni hatari kwa afya yako.
Alafu wewe una akili wachukua shilingi 100, nipe pakiti mbili. Na huyo muuzaji ashakuonyesha ni hatari kwa afya yako. Sasa nani mwendawazimu kati ya wewe na muuzaji? Wewe ununua kifo na pesa zako, lakini kuchukua pesa yako kununua Qur'ani kuweka msikitini mtihani. Kufadhili mashekhe na madaia ni mtihani. Ukiangalia maustadhi wengi, madrasa nyingi hawana mishahara. Ni matajiri wangapi tuko nao Kenya hii ambaye yuko tayari kuchukua pesa zake asema namsimamia ustadhi huyu, nasimamia imamu huyu mshahara miezi mitatu, miezi sita, miezi miwili? Ni nani? Lakini mtu yuko tayari kuchukua pesa yake ende Dubai akafurahi beach na familia yake. Huyu ustadhi akisomesha utapata ujira, utapata thawabu miezi miwili, miezi mitatu. Nani yuko tayari? Ni nani yuko tayari kutoa pesa zake kwa sababu ya kheri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Kuna baadhi ya Waislamu wamefunga safari tangia World Cup ianze, wako zao Mexico huko, wako sijui Hispania huko kuangalia mpira. Na mtu mpaka akifungwa analia, Argentina imefungwa, Hispania imefungwa, inna lillahi wa subhanallah. Wewe ni Mkenya unalia Argentina. Rais hakujui, MP hakujui, MCA hakujui, wala chief wa Argentina pia hakujui. Wala chief Luguru pia wa Argentina pia hakujui. Lakini akifungwa unaanza kutoa machozi, Messi, Messi babu yako. Messi anapokea pesa huko, wewe shilingi 50 huna, ukiamka asubuhi unaanza kukopa kwa hoteli. Chai shilingi 20 peke yake ni shida wewe kulipa. Alafu alilia mtu Messi ambaye akiamka asubuhi anakunywa thermos 2 ya chai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba huo. Kuna bwana mmoja Busia, niliamka asubuhi nikampata na stress. Amevua shati, amekaa chini. Sema boda boda. Ananiambia ustadh, kichwa inaniuma sana. Na mimi ni mbaya, na stress vibaya. Nikasema stress pengine bibi amemwacha, pengine ni shida ni kitu gani? Akasema watu ni wapumbavu sana bwana. Nini mbaya? Morocco. Morocco bwana wamedhulumiwa. Kivipi? Jana Argentina Morocco wamedhulumiwa bwana. Wapumbavu sana bwana. Mimi kichwa imeniuma. Morocco. Na wewe ni Mkenya. Sawa ni Waislamu lakini wanakusaidia nini? Lakini uko tayari leo hapa msikitini usikie kwamba Palestine imepigwa bomu huko. Kuna Waislamu wamefariki, watoto wamefariki kutoa machozi kwa sababu ya Palestine. Watoa machozi kwa sababu ya mpira. Ndugu zangu, utakipata unachotaka. Siko tayari kulilia makafiri. Utakipata unachokitaka. Ni mtihani mkubwa ndugu zangu. Na hauwezi kuwa mu'min, hauwezi kuwa rafiki wa Allah, hauwezi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni wewe moyo wako kuitupa hii dunia. Kuitupa hii dunia ndugu zangu. Lakini wangapi uko tayari kuitupa hii dunia? Au ndio sisi tunaikumbatia hii dunia? Ukiangalia kila mmoja sasa hivi ukimuuliza wewe ni lini ulienda hospitalini kutembelea wagonjwa? Atakwambia sina family bwana. Sina familia yangu mgonjwa. Sina ndugu yangu mgonjwa. Anasahau kwamba almuslim akhul muslim. Kuna ndugu zake Waislamu wako hospitalini wamelazwa ni miezi, wengine ni miaka. Kuna mwingine anadaiwa bili shilingi 500. Kuna mwingine anadaiwa bili shilingi 1000 ambayo kwamba Muislamu unaweza kumlipia. Lakini mpaka anafariki Muislamu huyo hospitali, watokezea wewe na pesa zako kwenda wholesale kununua mchele gunia 50. Ifanyaje? Ipikwe pilau kwa matanga ya ndugu yako Muislamu ambaye kwamba alikuwa hai, umeshinda kumsaidia kumlipia bili hospitali shilingi 500. Umeshinda kumlipia dawa Panadol 20 bob. Lakini amefariki sasa, wewe ndio wa kwanza kuweka gari mafuta full tank, kubeba watu kumsindikiza makaburini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo hatuko tayari kusaidiana mtu akiwa hai, lakini mtu akifariki sisi ndio wa kwanza kupenda khairati za wafu. Utasikia mtu atatoa kuni, atoa mchele, atoa ng'ombe, atoa hivi, atoa hii. Mbona akiwa hai, mbona usingemsaidia? Shilingi 200 ingemnusuru pengine Asingekufa. Lakini leo hii angalia wanadamu, tunaenda hospitalini mpaka awe ni ndugu yako, awe ni familia yako. Na hakuna undugu bora katika Uislamu kama undugu wa Kiislamu, na hakuna dini nzuri duniani kama dini ya Uislamu. Dini hii ya Uislamu ndio dini pekee yake uniform, dini ambayo kwamba ina umoja. Leo itoka hapa Hispania, wewe ni Mkuria, umetoka Hispania ukaenda Amerika, ukakuta msikiti, na msikiti huo hakuna imamu. Imamu amechelewa mathalan, kama leo, kama ndugu yetu amechelewa hapa, ukakuta hakuna imamu msikitini. Wewe Mkuria wa Hispania unaweza ukaingia kwenye kibla ukaswalisha, ukawaswalisha wazungu. Kwa sababu gani? Qur'ani ni ile ile moja, swala ni ile ile moja, ndio Uislamu. Leo tena kwa wenzetu hao, utapata huyu na huyu hawaelewani, huyu na huyu si yuko hivi. Lakini Uislamu ni dini moja. Uislamu ndio dini ambayo kwamba ina thamani duniani nzima, dini ambayo ina thamani duniani nzima. Thamani ya kwanza ndugu yangu ni assalamu. Salamu yetu ni amani. Muislamu nasikitika sana ikitokea vurugu, si maandamano, eti Muislamu yuko mbele kuandamana, amechukua mawe, eti la ilaha illa Allah. Hakuna jihadi kama hiyo ya kuandamana kisa mafuta imepanda. Shekh, hakuna jihadi kama mafuta imepanda kupigana Ruto. Wewe unataka jihadi kweli, nenda Palestina, kawasaidie huko Palestina na Israeli, ndio jihadi sasa. Lakini nani yuko tayari hapa? Sasa hivi pigo risasi sasa hivi tu hapa msikitini, kila mmoja hapa, hii dirisha itakuwa ndogo, kila mmoja atakimbia. Kama kisa kimoja, bwana mmoja ustadhi yuko msikitini akitoa darsa kama hivi, mawaidha msikitini kama hivi, akawauliza waumini msikitini, jamani, napenda kuwahusia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Ghafla anaingia jamaa mmoja anapanga kwa mkono wake anamshika panga msikitini kama pale, akasalimia asalamu alaykum, tena asalimia na ile panga, asalamu alaykum. Imam akaona ile panga akasema wa alaykum salam. Waislamu akageuka akamwambia imam, naomba Muislamu mmoja, naomba Muislamu mmoja hapo mbele. Imamu yule akashangaa, ah, Muislamu mmoja na anapanga huyu bwana ana nia gani? Shekhe bana pale msikitini akaangalia huku na huku, amtoe nani? Hizi laini za mbele sasa zinaponza, laini za mbele hizi ni hatari sana. Akaangalia angalia, kuna Ali amekaa mbele yake hapo. Ali, nenda msaidie yule. Yule Ali anaanza kuguna, ah, huyu imamu naye bana, mimi ndio Muislamu peke yangu msikitini hapa. Hai, nenda msaidie yule. Ali akaenda bana. Alivyoenda Ali sasa, yule bwana akachukua kama nusu saa na Ali hakurudi. Amerudi yule bwana, panga sasa ina damu. Panga iko na damu sasa. Akasalimia mara ya pili, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule mama kujibu salamu, wa alaykum salam. Salamu haikuwa sauti ya juu, kwa sababu panga sasa ina nini? Ina damu. Imam yule bwana akamuuliza tena imam, naomba Muislamu mwingine wa pili hapo na panga ina damu sasa. Imam yule alimwambiaje? Sheikh, hakuna Waislamu hapa, wote hapa ni Wakristo. Baada ya kuona panga, yeye imamu ameamua kuritaji, hakuna Waislamu tena hapa, wote Wakristo. Sasa yule bwana ameamua kufafanua, Sheikh, sio hivyo. Naomba Muislamu mwingine, nyumbani kuna sherehe, kuna harusi na ng'ombe wamekuwa ni wengi, Ali ameshindwa peke yake. Tunaomba Muislamu mmoja akasaidia na Ali kuchinja ng'ombe nyumbani. Sheikh ndo alikuwa wa kwanza kutoka kwa kiti kufika mlangoni. Mimi ni Muislamu wa kwanza. Kwa sababu gani? Ya maslaha.
Za chakula.
Baada ya kusikia sasa kuna harusi nyumbani na kuna ng'ombe wanachinjwa, Sheikh ndio wa kwanza. Mimi ndio Muislamu bwana wa kwanza, ndio watoka nje. Lakini baada ya hapo panga ina damu, anaona kufa sitaki hapa. Hakuna Muislamu aliyobakia hapa. Ndio Uislamu wetu sasa hivi hapa. Tukiulizana sasa hivi wangapi watakwenda peponi hapa?
Mungu anajua.
Wangapi watakwenda peponi? Sote.
Mungu anajua. Anaenda peponi.
Tukiulizana hapa, tukiulizana nani ambaye anatamani kwenda peponi?
Sisi hatuwezi kujua.
Sote tunatamani kwenda peponi, sio?
Wote tunataka.
Tunatamani kwenda peponi. Lakini ni nani anatamani kufa? Kwa sababu peponi hauwezi enda bila kufa, sheikh. Hapo ndio swali linakupugua kwa ugumu. Peponi utamani kwenda, lakini kufa utamani kufa, hutaki.
Na bila kufa hujaenda peponi.
Aha. Sasa nani yuko tayari afe akaingia peponi?
Kifo ni lazima, kinangoja wakati wake.
Na kifo ni haki.
Kinangoja wakati wake.
Na kifo ni haki.
Kifo ni haki ndugu zangu, lakini kutangulia ndio mtihani.
Ni haki kabisa.
Kifo ni haki ni kutangulia. Ni nani sasa hivi anampenda ndugu yake Muislamu?
Kifo ni haki.
Mtu aje sasa hivi akwambie bana, naomba ukufe badili yangu. Sasa Israeli aje atoe roho. Mathalan mfano, asema nimekuja kutoa roho yako. Au sinitoe, toa ndugu yangu bana. Na niko tayari kutoa roho yako kwa sababu ya ndugu yake. Hakuna shaka. Ndio vile vile Waislamu tuko tayari kuacha ndugu zetu Waislamu hospitalini huko wanadaiwa mabili mpaka wengine wanadhalilishwa, na Waislamu wako wenye utajiri na pesa zao zinafanya kheri ambazo kwamba zina maana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kuna watu watakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao ni wale watu ambao kwamba wametoa pesa zao kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini misikiti mingi cha ajabu, ukisema masala ya kutoa ndio ushakimbiza watu. Ndio kuna mchango hapa, ala la la mbio. Lakini unasahau kwamba ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anazidisha. Unapotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anafungua kheri. Sadaqatul jari yenye kuendelea. Kila mmoja yotamani kujenga msikiti kama huu, na Mwenyezi Mungu amlipe, na wale wote walioshirikiana kujenga msikiti huu Mwenyezi Mungu awalipe. Kama ulitoa shilingi 100 yako ni 50, Mwenyezi Mungu akulipe. Umejenga pepo yako tayari. Hii ni janna. Lakini tuache sisi wengine tunajenga majumba. Kuna bwana mmoja amejenga nyumba vizuri, amemaliza, siku ameandaa, anaingia katika nyumba, subhanallah, anapata kichwa inamuuma ghafla, anaenda hospitalini, anafariki. Amejenga, ashamaliza nyumba, ni siku ya kuingia. Mombasa hapa, sehemu ya majengo, Chuda. Amealika watu, mashekhe wameshakuja. Ghafla kwenye shughuli hiyo, kabla hawajakata ile utepe, ile kamba ya kuingia katika nyumba, kichwa inamuuma ghafla tu. Asa subiri niende hospitali dispensary. Anafika na hakurudi. Nyumba amefungua. Ndio maisha ya dunia ndugu zangu. Duniani hapa tunapita tu. Tunapita tu. Lakini maisha ya milele ni akhira. Kile hii ni wangapi tuko tayari katika hilo? Ni mtihani. Leo hata ukiangalia msikiti sasa hivi ni watu watatu wanne. Wengine wameenda wapi? Kuangalia taarifa ya habari Citizen. Na habari ni zile zile tu. Hata ukienda kuangalia ni ile ile. Mafuta imepanda, unga imepanda, Ruto hivi amefanya hivi. Ni ile ile. Lakini unajua kukaa msikitini pengine ukasoma Qur'an, herufi moja ulipo thawabu. Herufi moja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Bila kusoma, kukaa tu msikitini peke yake walipo ujira. Sasa kuna mwingine ameenda nyumbani huko ana chat, hana maana anayofanya nyumbani. Mtu ameenda nyumbani, amekaa tu maskani, anapiga stories za kidunia, lakini ungekuwa msikitini kama hivi upate thawabu. Haya pengine mawaidha pengine hayakufai. Huyo anayezungumza pengine hana akili, hana ilmu, sawa, chukua Qur'ani soma, upate thawabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii kazi ya da'wa ni ya kila mmoja. Kazi ya kulingania watu ni kazi ya kila mmoja. Sio lazima uwe msomi, usome mpaka Makka, usome mpaka Saudia. La, balighu ani walau aya, aya moja tu hivi, aya moja peke yake. Lakini leo tumekuwa ni watu wenye kupimana, lakini unasahau kwamba maneno anayosema ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ambayo kwamba akifanya hapa ndio kazi ya manabii na mitume walikuwa wakifanya, kulingania watu. Adinu nasiha, dini kulinganiana. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tukumbushane. Pale unapokumbushana sasa, pale panaweza wakatokea waumini wakaongoka kama waumini kupitia aya yako moja, pengine akatokezea mtu mmoja katika watu 2000 akaongoka. Bwana mmoja huyu ni ustadhi, alikuwa nyumbani, nyumba yake ilikuwa karibu na msikiti. Sheikh kila siku ya magharibi alikuwa akitoa darasa kama hivi, magharibi akitoa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa huyu bwana darasa yake, kuna jirani yake pembeni, alikuwa yuko nyumbani anasikiza darasa zake sana, alikuwa ni mvuvi. Lakini sasa huyu shekhe kila siku akienda kwake nyumbani anapata mke wake ameletewa kikapu cha samaki kimejaa. Akiulizwa na mke wake, akimuuliza huyu shekhe, akimuuliza mke wake, nani ameleta samaki? Mke wake anamwambia ni mwanafunzi wako. Lakini shekhe anashangaa, hana madrasa yeye. Shekhe hana nini? Hana madrasa, hana wanafunzi. Lakini kuna mwanafunzi amejitokeza ghafla, analeta samaki nyumbani kila siku. Tena kikapu kimejaa. Shekhe anauliza mwanafunzi gani? Ah, mimi ameambia mwanafunzi wako. Sasa siku moja shekhe akasema afanye sasa upelelezi, asije kaibiwa bibi bure. Huyu anasema mwanafunzi, mbona siletee mimi msikitini?
Anapeleka nyumbani. Subiri nifanye upelelezi. Sheikh siku moja akakaa chini ya mti, ajaenda msikitini, anasubiria. Huyo bwana kuja na mfuko wake wa samaki kila siku, huyo huyo huyo. Mfuko umejaa. Akafungua mlango akapeana samaki. Alipotoka sasa hivi Sheikh akamwambia, wewe kijana kuja hapa. Wewe kama una adabu sasa. Kila siku samaki kwa bibi yangu ni vipi? Hebu kuja hapa. Wewe unasema wewe mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wangu vipi? Mbona mimi sina mwanafunzi na sina madrasa? Yule mwanafunzi amwambia Sheikh, mimi ni mwanafunzi wako, kila siku niko msikitini baada ya maghrib nasikiza darasa zako. Na darasa zako hizo ndio ambayo kwamba imenifanya mimi hapa nifaidike kupitia uvuvi wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa sipati samaki, lakini darasa zako zimenifanya leo hii alhamdulillah navua samaki wengi sana. Darasa gani hiyo ambayo imekufanya mpaka unavua samaki wengi? Akaambia kuna siku ulisema yoyote mwenye kusema bismillah kwa imani na yakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku. Kwa hiyo mimi hapa ninapofika baharini naposema bismillah, wallahi natembea juu ya bahari, naenda navua samaki katikati ya bahari. Akamwambia usemaje? Nikisema bismillah natembea juu ya bahari. Bismillah natembea juu ya bahari. Na shekhe huyo ambaye alikuwa anaelezea msikitini, ukisema bismillah kwa imani watembea juu ya bahari. Sasa shekhe anashangaa, bismillah watembea juu ya bahari? Akamwambia naam, nataka kuona mimi. Hapa saa 12 twende baharini. Shekhe saa 12 akamfuata yule bwana, wakaelekea baharini. Angalia sasa maajabu sasa. Angalia maajabu. Shekhe amemwambia kwa bismillah kwa imani watembea juu ya bahari. Wamefika baharini sasa. Yule bwana kama kawaida, bismillah. Akataka hatua ya kwanza, ametembea juu ya bahari. Shekhe sasa yule jamaa amemwambia shekhe twende, si mwalimu wake amemfundisha, atakuwa ni mwenye imani zaidi sasa huyu. Shekhe twende. Shekhe alisema bismillah ya kwanza alizama shekhe. Bismillah tuli ndani ya maji. Vipi shekhe? Akamuokoa. Asubiri, nilikuwa sina udhu. Shekhe atoa excuse, nilikuwa sina udhu. Bismillah yangu ilikuwa sio sahihi. Akashika udhu. Bismillah ya pili shekhe akazama tena. Mvipi? Hii yote hii kisa ustadhi wetu alikuwa akitolea kwamba hii maana yake maneno anayotoa mwalimu au ustadhi msikitini inaweza muaffect mtu msikitini, lakini yeye mwenyewe sio nini? Isimuaffect. Kuna mtu atakaa hapo asema maneno moja mbili tatu ya shekhe bana pale, hii neno sikafanyie kazi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia taufiki, ukawa umeongoka. Ndipo fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tukumbushaneni ndugu zangu. Leo kuna baadhi ya maustadhi ni wasomi, ni manamba, ni madereva, ni wasomi, ni bodaboda, ni wasomi, ni watu wa nini wa stage, Kisumu Mombasa, Kisumu Mombasa, ni wasomi. Hii ni kwa sababu gani? Ya kukosekana watu wa kuwashika mkono na kuwadhamini maustadhi kama hao. Ni kazi ngumu ya daia, ni kazi ngumu ya kulingania watu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Usipokuwa na subra. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika ile sura wal asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hii subra hii iliyozungumziwa hapa ni subra, sio mchezo sheikh. Nani anywe subra kama Nabii Ayub? Ameumwa miaka yote hiyo mpaka mwili wake watoa wadudu, lakini hakukaa chini hata siku moja kumlilia mtu, alibaki kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam katika mitihani mzito, yupo katika mtihani ya kutoka katika moto. Alimtegemea nani Nabii Ibrahim? Alimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na akasubiri. Alisema nini? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu hapa kuna hikma alitumia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu asingesema ya naru kuni bardan ikaishia hapo, Nabii Ibrahim alayhi salam angekufa na baridi. Ya naru kuni bardan akaishia hapo bila kusema salaman. Nabii Ibrahim alayhi salam katika ule moto angeweza kuwa ice au barafu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hii salaman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio dini yetu sasa ya amani. Pia dini ya Uislamu ni amani na salama. Ndio maana mzungu, mbona hawa wazungu hawa wanaitumia Qur'an? Sisi wenyewe Waislamu hatutumii Qur'an. Qur'an tunatumia wakati wa mtu akikufa peke yake au Ramadhani ndio tunasoma Qur'an. Lakini hawa wazungu wanaitumia Qur'an kisawa sawa. Angalia mzungu ametumia hii aya ndogo kutengeneza kitu inaitwa fridge. Unajua fridge? Mzungu ametumia hii aya ndogo kutengeneza fridge.
Alichukua hii aya akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mzungu akakaa chini akafikiria, akaumiza akili, hii nitafanya kitu gani nitengeneze kitu. Tunajua wazungu ni watafiti sana, ni watu ambao kwamba wanachunguza vitu kwa wingi. Mzungu atumia hii aya ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akasema ya naru, ewe moto. Akachukua saa moto Kenya Power, kuni bardan, kuwa baridi. Akatengeneza kitu kimekaa round au kama box. Bardan, ndani ya hiyo kitu ukitumia stima ndani ya hiyo kitu kunakuwa nini? Bardan, kunakuwa baridi, si ndio? Alafu salaman, inakuwa salama. Ukiweka chakula ndani ya friji inafanya nini? Hakiharibiki, si ndio? Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sasa hiyo kuni bardan, hiyo moto ni Kenya Power, bardan ni hiyo friji ndani yake kuna baridi, salaman chakula ukiweka ndani ya friji hakiharibiki. Ndio mzungu ametumia hii aya. Lakini Muislamu nani ambaye yuko tayari kutumia Qur'ani hapa? Ni nani ambaye alifanya utafiti kutumia Qur'ani? Wazungu wengi mpaka kompyuta wametumia Qur'ani. Kompyuta hii wametumia Qur'ani. Leo unashangaa kumbe inawezekana. Ya naru kuni bardan wa salaman ala naru Kenya Power, bardan fridge, salaman chakula inakuwa salama. Hii ndio ilmu na Uislamu iko wazi kabisa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Wallahi dini ya Uislamu ni dini safi, ni dini ambayo kwamba ukiishika vizuri wallahi hauwezi kufa maskini. Hii masikitiko makubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wengi tumekataa kusoma, wengi hatuko tayari kusoma, na kama tuko tayari kusoma pia wenye elimu pia hatuko tayari pia kuwapenda. Wenye elimu pia hatuko tayari kuwashika mikono. Leo maustadhi wamekuwa omba omba. Leo ukipata ni imamu amemsalimia tajiri tayari, mpaka tajiri anamkimbia. Najua huyu anataka kuomba huyu. Ni ustadhi anataka kumsalimia tajiri au anataka kuomba huyu. Amekuwa ni omba omba. Leo hii hata mtu akisema msikitini leo hapa, akisema msikitini mwenye kanzu, asalamu alaykum waislamu, anataka kuomba huyu. Pengine ni mtu maskini analeta dawa kufikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tumewanukuu hawa mashekhe na maustadhi, madai, maimam ni omba omba. Leo hii kuna maimamu akivaa kanzu mpya msikitini ni pesa ya sadaka. Akinunua kofia mpya ni pesa ya sadaka. Lakini unasahau haya maisha yote ya udhalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaheshimu na wanatambua aliposema Mtume, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu katika huu ulimwengu ni yule aliyesoma Qur'ani kisha akaifundisha. Ni huyu ustadh na shekhe ambaye kwamba mnamdharau. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana kufanya mema, tujitahidi sana kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mpaka hapa naona muda umetupa mkono, bado dakika 6 ili kuadhiniwa. Kwa majina naitwa Muzammil Omar Al-Faruq ama Zamyl Alfarshi. Nina chaneli yangu ya Zamyl TV Nuru ya Imani, kama ulivyoona mchana hapa nikimrekodi shekhe akizungumza nyumbani Tanga, Tanzania, sehemu za Tanga ni pwani Tanzania, lakini kikazi nipo sehemu za Busia Western, nafanya kazi kule na Mombasa. Mimi ni imamu lakini wamenipa cheo ya uimamu kwa sababu ni kazi, lakini mimi bado mwanafunzi mchanga sana, sijafika level ya kuwa ustadhi wala level ya kuwa shekhe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah tufikishe level hiyo, kwa sababu tunafanya kazi ya Allah kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kumridhisha mwanadamu, kwa sababu kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uzuri zaidi kuliko mwanadamu. Leo mwanadamu ukimridhisha, kesho atakutukana, kesho atakwambia hivi. Lakini sisi kijana mdogo, nimetoka zangu kote huko kuja huko Hispania, na si mara ya kwanza nishaye kuja msikiti wa Mabati pale katika kuwalingania watu kipindi cha nyuma kidogo, na hii ni kazi ambayo naifanya kwa muda mrefu, kuwalingania watu, kutoa darasa msikitini na sio kuomba msikitini. Endapo tu napozidiwa sina budi kuwaomba, kwa sababu hizo pesa mlizokuwa nazo ni pesa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sioni aibu. Ukinikataza ni pesa ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atachukua pesa yake. Unajua Uislamu lazima tuambie ukweli. Nikija hapa niombe Sheikh bwana, nimekoma safari, naomba pesa jamani kwa kurasa fulani, mkaninyima, ni sawa mninyimeni, lakini pesa ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeninyima leo, kesho mimi kesho nakuja kwenye matanga yako nitakula pilau safi sana na juice na soda na nitashiba na nitaenda zangu na nauli hiyo hiyo ambayo umeninyima. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiona Muislamu ambaye kwamba ana shida amekwama, msaidie, kwa sababu kesho ndiye ambaye kwamba atakuja kwenye matanga yako na atakula na atashiba na ataondoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie niwe kusikia na kuyafata, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua ya musafiri makbul. Na mimi sina mengi ya kuwapa, sina zawadi ya kuwapa kwa nafasi hii kubwa, kwa msikiti mkubwa kama huu, kupewa fursa kutoa mawaidha msikiti mkubwa kama huu, kijana mdogo kama mimi, hii ni bahati kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafata, kwa sababu nimetoa asri Mawaidha kidogo, na bwana mmoja akanifuata tena, anambia Sheikh bwana, time ilikuwa ni ndogo sana, tunaomba at least kama utapata time urudie tena mawaidha. Nikasema basi hakuna budi inshallah nirudie tena mawaidha kwa muda huo mchache, na Mwenyezi Mungu atulipe fi dunia wal akhirah. Kama nitakuwa nimekosea naomba mnisamehe, kwa sababu alkamalu lillah, alikamilika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mwanadamu mdogo, mimi ni dhaifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naweza nikazungumza nikateleza, naweza nikazungumza nikapatia. Kama nimepatia niombeni dua, na kama nimekosea ni mapungufu yangu kama mwanadamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma in kana rizquna fis samai fanzilhu, wa in kana fil ardi fakhrijhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana kalilan fakathirhu, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nishakufungulia akaunti.